Wanaharakati TV.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, karibu Wanaharakati Sport. Timu ya wanaharakati imeweka kambi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu naitwa Joyce Mdete, nyuma ya kamera kuna Mohamed Lila pamoja na Josephine Tito. Sasa ni saa 11 na dakika 40. Leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku ya kilele cha Simba Day. Tuko hapa katika geti ambalo ni maarufu sana kwa mashabiki wa Simba kuingilia uwanjani, lakini mpaka sasa hakuna hata mwana Simba mmoja aliyewahi kuingia uwanjani. Mazingira ndo kama unavyoyaona, geti hili hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kuingia uwanjani. Tunatafuta huyo mtu ambaye atakuwa mtu wa kwanza. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, wakati bado tunasubiri kumuona mtu wa kwanza na mwana Simba wa kwanza kuwahi katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo katika siku ya kilele cha wanasimba, na kutana na muona shabiki kwa mbali sana akisogea hapa ili kuingia uwanjani. Nataka nizungumze naye mawili matatu ili tujue imekuwaje mpaka yeye akawa mtu wa kwanza kabisa kuwahi kufika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo akiwa amevalia jezi yake yenye uzi wa rangi nyekundu ikiwa na wadhamini pamoja na vitu vingi ambavyo vinaashiria kuwa yeye ni mwana Simba kindakindaki. Na kuona mwana Simba kindakindaki. Sasa hivi ni saa 12 kasoro.
12 kasoro.
Habari ya asubuhi.
Safi kabisa, habari ya kwako?
Salama mzima?
Mzima kabisa, kwema.
Kwema. Imekuwaje uko hapa sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa asubuhi na mapema na wewe ukiwa ni shabiki wa kwanza?
Mimi nimetokea Morogoro, sehemu moja inaitwa Dumila. Kwa hiyo tumekutana kule gari usiku sana, tukasema ili tuwahi kabisa mapema zaidi hapa.
Safari ilikuwaje mpaka kutoka Dumila mpaka wewe kuja hapa na kuwahi, wakati kuna wana Dar es Salaam wako hapa na hawajaweza kufika mpaka saa hizi kwa muda huu?
So unajua hii ni Simba Day, kwa hiyo watu tulikuwa huko tuna hamu vibaya kuja kuangalia Simba Day. Sisi ni wana Simba wenyewe, kwa hiyo wakasema tuje tu support Simba yetu.
Safari yako ya ushabiki ilianzaje mpaka wewe ukaishabikia Simba?
Ilianza mbali sana kwa sababu tangu miaka hiyo naipenda Simba kweli kweli.
Kwa leo umefanikiwa kuwa mshabiki wa kwanza.
Leo nimefanikiwa kuwa wa kwanza kufika hapa Benjamin Mkapa.
Kadi ya kuingilia uwanjani unayo?
Ipo na hapa niko full. Niko full mama. Hapa
Hebu waonyeshe Watanzania kwanza waione hiyo kadi ya kuingilia. Unaweza kuwa umekuja afu kumbe kadi hauna.
nimeenea na kadi kabisa tena wewe ni umeona hii ni kadi inayo.
Watazamaji wa Wanaharakati TV, huyu ndio shabiki wa kwanza kufika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amevalia uzi wake wa rangi nyekundu na kadi hii hapa. Anayo kadi ya kuingilia uwanjani. Ni kitu kikubwa sana umekifanya na wanasimba naamini watajivunia wewe. Tawi lako unaotokea linaitwaje?
Dumila kwanza.
Dumila kwanza.
Dumila kwanza.
Umefika wewe peke yako au kuna watu wengine umefika nao?
Wako wengi mno. Gari ziko kama tatu ziko pale.
Nyie ndio watu wa kwanza kuingia hapa uwanjani.
Watu wa kwanza.
Unajisikiaje kwanza kwa kwanza?
Kwa kweli najisikia furaha mno. Utaratibu tuende vizuri, yaani mambo ya mageti afungulie mapema ili tuingie mapema.
Unatarajia kuona nini leo katika siku yenu hii ya Simba?
Ni mambo mengi mno, tunatarajia kuona mambo mengi mno. Kwanza tuone wachezaji tuliwasajili wapya, tuangalie mpira mzuri sana tutacheza.
Unaamini usajili wako?
Vibaya mno, nauamini sana. Nauamini sana usajili.
Unategemea nini hapo uwanjani leo?
Nategemea kushinda tu. Tena kwa goli nyingi, sio goli moja au mbili, tatu kwenda mbele huko.
Je, uwanja mtajaza?
Lazima ajae. Yaani huko tupo tumeacha watu kibao wanaokuja kutoka maeneo mbalimbali.
Sawa, mimi nashukuru kwa time yako, lakini umenishangaza sana yani wewe kuwahi hapa leo kwa wa kwanza kwa muda huu.
Na mimi nashukuru sana, asanteni sana.
Haya, sawa.
Wanaharakati TV.